Je, upo tayari kuwashuhudia mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club msimu ujao wakicheza na mabingwa wa kihistoria kutokea kule nchini Sudan, Al Hilal? Najua upo tayari, na hata kama upo tayari, hivyo ndivyo ambavyo itakuwa. Bana, hii imekuja baada ya hapo jana kuwepo kwa taarifa ambazo ni za kweli kabisa kuwa mabingwa wa kihistoria kutokea kule nchini Sudan, Al Hilal, msimu ujao wataweza kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara kama vilabu vingine ambavyo vinashiriki hivi sasa. Taarifa hii imethibitishwa na afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, Clifford Mario Ndimbo, kuhusiana na Wasudani hawa Al Hilal kuja kushiriki ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Sasa mambo yako vipi? Mambo yako hivi ni kuwa Al Hilal watashiriki ligi kuu ya Tanzania bara, lakini hawatahesabiwa katika mbio za ubingwa. Hiyo ni moja. Mbili, alama ambazo wataweza kuzipata hazitohesabika. Tatu, timu ambazo zitaweza kupoteza mchezo endapo watakutana nao hawataweza kuathirika kwa namna yoyote. Na nne, timu za ligi kuu zitaweza kufaidika kifedha kutoka kwa klabu hii ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudani. Na mwisho, lengo kuu la klabu hii ya Al Hilal kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara, kwa mujibu wa taarifa ambayo iliweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kupitia kwa afisa habari wa shirikisho hilo, amesema ya kuwa Al Hilal wanahitaji kupata mechi za kiushindani ili kujiweka fiti kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League ambayo wanashiriki. Lakini pia kuna baadhi ya waamuzi kutokea kule nchini Sudani nao pia watakuja kuchezesha michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Sasa sijajua umefurahi kiasi gani Al Hilal alikuja kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara au umechukia kwa namna moja au nyingine. Hii ni Wolves Sports Media, jina langu ni Florence. Asante kwa muda hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Nitumie nafasi hii kukukumbusha tuwe mwana michezo mwenzangu, usisahau kusubscribe.